Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Kuna watu hawalali kutwa kucha, wanaumiza kichwa wabuni kitu gani ili waache alama baada ya maisha yao ya hapa duniani. Kuna watu wanabuni vitu ambavyo miongoni mwa baadhi ya watu wanaona kama maajabu. Hili ni daraja la dhahabu linaloshikiliwa na mikono miwili iliyotengenezwa kwa ustadi mkubwa. Daraja hili linaitwa Golden Bridge. Lipo katika vilima maarufu vya Bana, kilomita 30 kutokea katika mji wa Da Nang nchini Vietnam, na limekuwa sehemu ya kivutio cha utalii nchini humo, huku maelfu ya watu wakimiminika kupata japo picha ya kumbukumbu ya matukio kama vile harusi na mahafali. Wenyeji wa eneo hili wanaifananisha mikono hiyo na mikono ya Mungu kwa imara wake wa kulibeba daraja hilo lenye urefu wa mita 150 na upana wa mita 12, huku likiwa hewani mita 1400 kutoka usawa wa bahari. Daraja hili limejengwa mahususi kuunganisha vituo maarufu vya utalii ikiwemo bustani ya wapendanao inayoitwa Le Jardin d'Amour yenye maua pamoja na kituo cha kebo za waya Bana Cable Car. Daraja hili limejengwa na kampuni ya TA Landscape Architecture kwa usimamizi wa Ho Chi Minh City University of Architecture, likidizainiwa na designer Tran Quang Hung, na ujenzi wake ulianza Julai 2017 na kukamilika Aprili 2018. Licha ya daraja hili kusaidia watu kupita, linafanya eneo hili kuwa la kuvutia zaidi. Hata hivyo, wajenzi wanasema ubunifu huu umesaidia pia utunzaji wa mazingira, kwa sababu isingekuwa ubunifu huu ingewabidi kuchoronga milima ili kupata daraja. Je, unampa asilimia ngapi mbunifu huyu?
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.